Mmetupa majukumu makubwa sana, tunaomba mtuunge mkono. Nataka kipekee nimshukuru sana mwenyekiti Freeman Mbowe. Amekuwa mwenyekiti wa chama hiki kwa miaka 21. Amekuwa kwenye mageuzi kwa miaka 30. Na mnaweza kufikiri ni jambo la kawaida tu kwamba mwenyekiti amekubali kuachia madaraka kwa njia ya wazi na ya kidemokrasia ambayo haijawahi kutokea hata Marekani. Kura zinapigwa, zinamulikwa na TV. Naona mwenyekiti Freeman Mbowe, tunakushukuru sana. Umejenga standard kama alivyosema Mheshimiwa Lissu ambayo hakuna chama kingine chochote kinaweza kumachi. Tunakushukuru sana mwenyekiti, kwa sababu tuliona kilichotokea CUF, tunaona kinachotokea kwenye vyama vingine vyote mpaka vimebaki vyama vya mfukoni. Chama pekee ambacho watu wake wanaweza kubadilishana madaraka kwa njia za kidemokrasia ni Chadema. CCM wameenda hata kwenye mkutano mkuu wao ambao sijui kama hata mnajua kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM kwa sababu haujasikika popote. Wamekusanya wasanii nchi nzima, wamepeleka kule, hakuna aliyekuwa anawasikiliza. Watu wote walikuwa wanasikiliza Chadema. Wamekwenda kule, hata muda wa kumteua mgombea urais haujafika, wakafanya surprise, wakajiteua kwa sababu wanaogopa kwenda kwenye uchaguzi. Wametoa fomu moja. Sisi tumewaonesha kwamba tunaweza kwenda tukashindana na tukatoka tuko kitu kimoja. Hiki chama tutakilinda kwa ajili ya Watanzania. Kwa muda mliotupatia uongozi, tunawaahidi kuanzia kesho na vikao vya chama vitakapoamua, boot on the ground, hakuna kulala mpaka kieleweke.